Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu mkanda wa jeshi ambayo kitaalamu inaitwa shingles. Kwa karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho tujifunze leo. Na kama ndio mara ya kwanza kufika katika channel yetu, ninakuomba usubscribe, inasaidia kututia moyo pia kwamba tuko pamoja. Lakini pia kama unaweza kutuandikia kitu, jaribu kutuandikia. Kwa hiyo tende pamoja. Sasa mkanda wa jeshi ambao pia tunaita shingles ni ugonjwa unaotokana na kuamka kwa virusi waliobakia mwilini baada ya kuugua ugonjwa wa tetekuwanga utotoni. Nadhani kila mtu amewahi kusikia tetekuwanga. Kwa unapokuwa umeugua ugonjwa wa tetekuwanga, virusi wale wanabaki wakiwa dormant katika mwili. Na wakati mwingine virusi hao unapokuwa kinga ya mwili imeshuka, wanajiinua tena na kusababisha mkanda wa jeshi. Sasa virusi hawa wa tetekuwanga hubakia wakiwa wamejificha mwilini na baadaye kujitokeza tena kinga ya mwili inapopungua. Eneo lililoathirika huanza kuuma au kuwasha na baadaye kufuatiwa na upele wenye malengelenge. Unaweza pia kupatwa na homa au maumivu ya kichwa. Malengelenge baadaye baada ya muda hupasuka, kukauka na hatimaye kupona kabisa baada ya wiki kadhaa. Lakini maumivu kwenye eneo hilo yanaweza kabakia hapa kwa miezi kadhaa. Sasa ugonjwa huu unawapata zaidi wazee. Uwezekano wa kupatwa na mkanda wa jeshi huongezeka zaidi kama una upungufu wa kinga mwilini uliotokana na kuugua kwa muda mrefu. Kwa mfano, mtu mwenye msongo wa mawazo wa muda mrefu na kinga yake ya mwili inashuka, anaweza akapata mkanda wa jeshi. Lakini pia mtu mwenye ukimwi anaweza akapata mkanda wa jeshi. Au kama kukaa sana kwenye mwanga wa jua kwa muda mrefu inaweza kusababisha virusi hawa pia wakajiinua. Sasa hauwezi kupata mkanda wa jeshi kwa kukutana au kuguswa na mtu mwenye tetekuwanga. Hapana, hii haiwezekani. Lakini kama una hawa virusi wa tetekuwanga wamejibakiza hapo mwilini, wamekuwa dormant kwa muda mrefu, alafu kinga yako ikashuka kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya uzee, basi unaweza kupata mkanda wa jeshi. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari ili atambue kwa uhakika kama ugonjwa ulionao ni mkanda wa jeshi. Kama mkanda wa jeshi umetokea karibu sana na jicho, muone daktari pia haraka, kwa sababu kwa bahati mbaya ni kwamba inaweza ikaharibu jicho lako. Kwa nenda kamuone daktari. Sasa unaweza kutumia njia zifuatazo ukiwa nyumbani ili kupunguza karaha na kujihisi vizuri unapokuwa na mkanda wa jeshi. Inasaidia kupona haraka kama utapumzika kadri inavyowezekana. Kwa hiyo pumzika. Unapokuwa na homa, kunywa maji mengi, kunywa maji mengi ya kutosha. Tumia dawa za kupunguza maumivu ili kupunguza maumivu ya mwili, maumivu ya kichwa na homa. Kwa dawa za kupunguza maumivu zitapunguza homa na maumivu. Unaweza kutumia acetaminophen, aspirin au ibuprofen. Hizi zinasaidia kupunguza maumivu. Muulize mfamasia ni ipi inakufaa ili uweze kuitumia. Unaweza pia kutumia kitambaa kilicholowekwa kwenye maji ya barafu. Ukiweka kitambaa hiki kwenye eneo lililoathirika, kinaweza kupunguza maumivu na kuwashwa. Kwa hiyo kama una eneo lililoathirika, linaweza kuwa sehemu yoyote, inaweza kuwa kwenye mkono, kwenye kifua au kwenye uso. Weka kitambaa kilicholowekwa kwenye maji ya barafu, alafu kiweke maeneo yale, kitasaidia kupunguza maumivu. Sasa kama una malengelenge kwenye mwili, oga maji ya uvuguvugu angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa siku. Unaweza kuongeza ndani yake baking soda kwenye maji unayotaka kuoga ili kupooza ngozi. Baking soda kama vijiko 2 vinasaidia. Kwa hiyo osha malengelenge yaliyo usoni kwa kutumia sabuni taratibu na yaosha taratibu. Sasa baking soda inaweza kukusaidia kupunguza mwasho. Kwa hiyo ongeza vijiko kama 4 hivi, hii ni sawa na kikombe kimoja hivi kwenye maji ya kuogea, unaongeza pale, inasaidia kupunguza mwasho. Sasa epuka kukutana au kugusana na mtu mwingine wakati huu ukiwa na ugonjwa mpaka malengelenge haya yatakapokauka. Ni vizuri zaidi kuepuka kabisa kukutana kabisa na mtu ambaye hajawahi kuugua tetekuwanga, kwa sababu unaweza kumwambukiza. Kama mtu hajawahi kuugua tetekuwanga, anakuwa hana kinga yoyote. Kwa hiyo ukigusana naye anaweza kuambukizwa tetekuwanga. Kwa hiyo ni vizuri ukaepuka kukutana naye. Mara nyingi watu ambao wameshawahi kupata tetekuwanga wanapata kinga ya kudumu, na kwa sababu hiyo hawezi kuugua ugonjwa tena wa tetekuwanga. Lakini kama hajawahi kuugua na ukamgusa ukiwa na mkanda wa jeshi, basi utamwambukiza tetekuwanga. Hata ugua mkanda wa jeshi, lakini ataugua tetekuwanga. Unaweza kuzuia kupata mkanda wa jeshi hasa kama uko kwenye hatari au kama unapata ugonjwa huu mara kwa mara. Unajaribu kuweza kufanya mambo yafuatayo. Kama una msongo wa mawazo mara kwa mara na unadhani kwamba msongo unasababisha kupata mkanda wa jeshi, unaweza kujaribu kufanya mazoezi ya upumuaji na kufanya mazoezi ya kulegeza misuli ambayo tunaita muscle relaxation techniques ili kusaidia kupunguza kabisa msongo wako. Jaribu kujifunza njia mbalimbali za kupunguza msongo wako ili Usiendelee kupata ugonjwa huu. Kuwa makini unapokwenda kwenye jua kali pia na ujikinge, kwa sababu inaweza kukuletea shida hii. Sasa ni vizuri kumuona daktari kama malengelenge yanaanza kujaa usaha na kusambaa. Kwa sababu kuna watu wengine wanapata malengelenge alafu sasa yanaanza kusambaa na anakuwa na usaha ndani. Nenda kamuone daktari. Unaweza kuwa ugonjwa mkali zaidi. Lakini pia muone daktari kama unapata maumivu makali sana ya kichwa au kutapika. Muone daktari pia kama dawa za maumivu zinashindwa kudhibiti maumivu ulionao au maumivu yanaendelea kuwepo hata baada ya malengelenge kuondoka. Nenda kamwone daktari, atakushauri zaidi nini cha kufanya na anaweza kupatia dawa zingine maalum zinazoweza kupunguza maumivu yako. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona mkanda wa jeshi, malengelenge yakaondoka, vidonda vyote vikapona na ukaendelea kuhisi maumivu eneo hilo ambalo lilikuwa na mkanda wa jeshi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Asante mpaka wakati mwingine.